Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Karibu ni kujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini siko peke yangu, nipo na brother MWAMNYANYI, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Brother, karibu tena, na mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, hatulalamiki.
Ndio, Mungu ni mwema bwana, malalamiko yamepungua au yamekata kabisa.
Kabisa. Hajapungua, hayapo.
Kauli tata sana ya kumshukuru Mungu lalamiki.
Hayapo. Kwa nini tata?
Na watu wanazua maswali bwana, kwa nini mtu anasema lalamiki eh? Ina maana kila kitu kinaenda vizuri.
Yani kama utajua thamani ya ulivyo navyo, huwezi kuanza kutengeneza nguvu ya kunungunika.
Ndio. Okay.
Kama uko hai, una afya, una akili timamu, mengine yanabakia ni plani zako tu.
Okay.
Tofauti na wale ambao sasa hivi pengine wako mahospitalini, hawana kitu, hawawezi hata kunyanyua kauli. Wanaweza kawa wanasikia watu wanaongea, lakini kujibu pia hawawezi.
Ndio.
Kuna wengine wanavyoongea sasa hivi wanapewa taarifa za misiba.
Okay.
Kuna wengine tunavyozungumza sasa hivi wanatafuta hata pesa angalau wanunue machungwa waweze kupata chochote, kwa sababu hawana chochote mkononi.
Ndio.
So kama tuna nguvu, maana yake ni kwamba na tuna akili, maana yake tunatakiwa tufanye tu kitu, sio kulalamika.
Sawa. Hakika kama una nguvu na una akili basi usilalamike, mshukuru Mungu kwa hicho ambacho amekupatia. Usilalamike hauna viatu bwana. Kuna wengine hawana miguu lakini hawalalamiki. Wao wanamshukuru Mungu tu aliye juu, wanajua yeye ndio kila kitu. Karibu sasa tuzungumze kile ambacho tumekuandalia mwanamichezo mwenzetu. Kubwa zaidi tutaumulika mchezo wa Yanga na Al Ahly kutoka pale Misri. Ni mchezo ambao wa kukata na shoka kweli kweli. Wananchi toka wanasafiri wamezungumza bwana, wao hawaendi kununua kanzu, wao hawaendi pia kununua tende, wanakwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania na wanataka alama tatu tu ili waweze kubaki juu kwenye msimamo, wapate zile wanasema faida za kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani, lakini pia kucheza na mtu anayetoka nafasi ya pili kwenye kundi husika. Yes, tunazungumza hapa na MWAMNYANYI, utayapata mengi kweli kweli kutoka kwake. Brother, Yanga amesema hawaendi kununua tende wala kanzu, wanakwenda kupambana.
Naam.
Lengo lao namba moja, wanataka kuongoza kundi lao. Inawezekana kwa jinsi ambavyo tukitazama kikosi cha Yanga na Al Ahly wakiwa nyumbani.
Kwenye mpira kila kitu kinawezekana, na kwa sababu ya kundi lilivyo, kwa alama pia inawezekana.
Ndio. Okay.
Kama ingekuwa Yanga wanataka kwenda kupata matokeo ushindi, alafu alama haziwafikishi sehemu ambapo Ahly walipo, tungesema hiyo ingekuwa ni ndoto ya Alinacha.
Ndio. Okay.
Lakini kama alama zinaweza kuwafikisha juu au zikawafanya wakae juu ya Ahly, maana yake ni kwamba inawezekana.
So doctor.
Sasa kufikiria kuwezekana ni jambo moja, kuplani mpango wa kuwezesha hilo ni jambo jingine, mpango kufanikiwa kuwezekana ni jambo jingine.
Ndio. Ingine pia okay.
So kwenye kile ambacho wamekisema wao wanataka kuongoza kundi, unawaelewa kwa sababu za kidata wao wanaweza kuongoza kundi, lakini kwa sababu za kimalengo pia wao wanaweza wakaongoza kundi.
Okay. Ndio.
Ikija kwenye uhalisia tutaiona kwenye mpango ambao watautengeneza, lakini mpango wao pia utategemeana na uimara wa mpango wa mpinzani wao, kwa sababu shida au uzuri wa mpira wa miguu, mimi kama mwalimu ninapotaka kucheza na timu pinzani ninatengeneza plani yangu kadiri ya udhaifu pamoja na uimara wa timu pinzani, wakati na wao pia wanatengeneza mpango wao kadiri ya udhaifu na uimara nilionao.
Yes. Okay. So doctor.
Kwa hiyo yule ambaye ata click point ya udhaifu kwa usahihi au uimara akiusoma kwa usahihi, maana yake ndio atakuwa na nafasi ya kushinda.
Very sure.
Vinginevyo kama mbinu zetu zitakuwa zimesomana vizuri kwenye udhaifu, uwezekano wa kutopata mshindi wa moja kwa moja inaweza kuwa ni mkubwa, kwa maana ya kupata suluhu au kupata sare.
Okay.
Lakini vile vile inawezekana kuna mmoja akakosea, akausoma udhaifu wa mwingine, kumbe ule udhaifu ambao aliusoma mwenzie kaenda kuimarisha kutoka kwenye ule udhaifu, amesogea hatua nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukichukua ule udhaifu wa mwisho kama kipimo cha kushindana na mwenzio akaimarisha sehemu yake udhaifu akaja kwenye ubora, inawezekana wewe kiwango chako cha maandalizi ya ubora kisitoshe kuweza kuchallenge udhaifu alionao mwenzio, kwa sababu tayari ameshatoka kwenye kiwango kile alichokuwa nacho mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hesabu, lakini pia ni mchezo wa wakati husika.
Okay.
Na ndio maana tuna kitu tunakiita ongoing coaching, kwamba inawezekana umeenda na plan A kwenye mchezo, ukakuta mpinzani wako kabadilisha mpango mkakati ambao ulikufikiria atakuja nao.
Ndio. Okay.
Mwalimu anapaswa kuwa dynamic, kubadilisha namna ya kutengeneza mpango wakati mchezo unaendelea.
Na hiyo inategemeana pia na ukomavu wa wachezaji. Wanaweza kuswitch kwa kiwango gani kutoka kwenye plani uliokuwa umeelekeza kwenda kwenye plani ya pili ambayo unawaambia kwa wakati huo, wakati mchezo unaendelea. Hiyo ni jambo la wachezaji pamoja na technical bench.
Ndio. Bana, umezungumza mengi sana brother MWAMNYANYI, lakini kwa jinsi ambavyo ukitazama Yanga na tukitazama Al Ahly kwenye uhalisia sasa wa mchezo wenyewe dakika 90, timu ipi kwa michezo hivi karibuni imeonyesha kuwa bora zaidi ya mwingine? Tuachane na maneno ya Yanga kwamba sisi tunakwenda kufanya hivi, tunakwenda kufanya vile, hiki sisi tunakiweza. Tuje kwenye uhalisia na mtazamo wako.
Uhalisia wa mchezo wa Ahly na Young Africans, mosi lazima ukubali kwamba Ahly anaingia kama timu namba moja.
Ndio. Okay.
Namba moja kwa sababu ya takwimu na rekodi. Kwa mfano ukichukua kwenye michezo ambayo Yanga na Ahly wamekutana, Ahly kashinda mara 4, Young Africans kashinda mara moja na sare mara 2.
Ndio. Mara moja, yes. Mbili.
Ukichukua hiyo takwimu peke yake nakwambia Ahly ni dominant, kwa maana anatawala katika michezo hiyo yote.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye recent performance, kwa maana ya jinsi ambavyo timu zilikuwa zikicheza kwa siku za hivi karibuni, unakuta Yanga wame maximize sana performance yao.
Ndio.
Yaani namna ambavyo Yanga wanacheza wanaweza kukuashiria kiashiria cha hatari kwenye kuashiria hatari kwa Ahly.
Okay.
Na jinsi ambavyo Ahly wanacheza bado wanakuthibitishia kwamba wao wanapaswa kuendelea kuwa timu namba moja kwenye bara la Afrika.
Ya Afrika, yes.
So ni timu ambayo imethibitisha kwamba ni namba moja, inaweza kukutana na timu ambayo ime maximize performance kwa misimu miwili ya hivi karibuni. Tukizungumzia hilo, nazungumza habari ya Young Africans kuingia tu kwenye kuteremka kutoka kwenye hatua ya ligi ya mabingwa msimu uliomalizika kwenda shirikisho, na wanajikuta wanafanikiwa na kwenda mpaka fainali.
Ndio.
Fainali ambayo anatolewa au USM Alger anachukua ubingwa kwa kuwa anatafuta kwa tochi, maana yake Yanga alishinda mchezo wa marudiano kwa goli moja ugenini.
Yes.
Wakati huo wao pia walipoteza wakiwa wako nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo picha ya Young Africans kwa performance inaanzia hapo kwenye ubora. Lakini msimu huu hasa baada ya CAF pia kutengeneza kanuni ya kwamba anayepigwa kwenye klabu bingwa haendi shirikisho, anakuwa katoka moja kwa moja.
Moja kwa moja, yeah.
Young Africans wanaweka malengo ya kuingia kwenye makundi, lakini baada ya kuweka malengo wanaingia moja kwa moja, wanabadilisha, wanaonekana sasa hivi wanatengeneza mpango wa kuelekea kwenye hatua zinazofuata.
Yes.
Ingawa inaweza ikawa inaonekana kwamba ikitokea inakuwa kama ni sehemu ya bonus kwa sababu ya lengo mama la kwamba walikuwa wanaingia kwenye makundi, lakini performance yao imekwisha onyesha kwamba wanaweza kufanya hivyo.
Okay.
Na unaweza ukaiona performance ya Young Africans wapi? Angalia mchezo hivi karibuni kati ya Young Africans na Ahly wenyewe, mchezo ambao utoa sare ya goli 1-1.
Moja kwa moja, yes.
Timu kubwa unapocheza nayo, timu kama Ahly wanaweza kuja na strategy ya kudominate kiakili pamoja na kwenye mchezo husika. Mfano, ukubwa kama Ahly wanaweza wakaja wakaamua kupozesha mchezo, alafu waone wewe utareact kwenye hiyo hali katika namna gani. Lakini Ahly wanaweza wakaja kwenye eneo lako, hasa kwenye utamaduni wa mpira wa Afrika, wakaamua kukuachia mpira alafu ucheze kwenye maeneo ambayo si hatari kwao. Walijaribu kufanya hivyo Ahly kwenye mchezo wa kwanza, wakaamua kuachia Yanga wacheze mpira. Lakini uhatari wa Young Africans kwenye kuwashambulia Ahly ni kama wakastushwa kwamba okay, kumbe tukiwachia mpira hao wanaweza wakaja wakatushambulia na kufanyaje, wakatufunga, kwa sababu kile ambacho walifikiria wanaweza kukifanya kama takwa la akili yao kilikuwa kinaonekana kinaondolewa kwenye mpango wa Yanga walivyokuwa wanafanyaje, wanacheza.
Wakatufunga, yes. Wanacheza
Na ndio maana ili kuwa threat Yanga, na wao wakainuka wakawa wanafanyaje, wanakuja.
wanakuja
Hilo peke yake linaweza kuonyesha jinsi gani ambavyo Ahly walianza kuona Yanga ambao tulifikiria kwamba wanaweza kuwa wanacheza katika namna ya vile sisi tunavyotaka, wameresist hiyo hali ya kucheza sisi tunavyotaka, sasa wanacheza wao wanavyotaka. Kwa hiyo mchezo umekwenda kwa sare ya goli 1-1, lakini mchezo ambao ulikuwa na intensity ya hali ya juu na ni mchezo ambao ulikuwa uwezo ukageuza shingo, ama Ahly wako golini kwa Yanga au Yanga wako golini kwa Ahly.
wanavyotaka, ndio. Ndio.
So kwa historia yoyote ya Young Africans na Ahly au Ahly na Young Africans, kwa maana ugenini na nyumbani, haujawahi kucheza kuwa mchezo mwepesi. Kwa mfano, hakuna mchezo wowote wa Yanga na Ahly ambao umezalisha magoli zaidi ya 4.
Okay. Okay.
Zaidi ya mchezo nafikiri kama wa mwaka 2014 au kama 16 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, wa Ahly wanashinda goli moja nyumbani, Yanga wanashinda goli moja nyumbani, zinapigwa penati.
Ndio.
Said Banuzi anakosa ile penati.
Yeah.
Ndio kipindi ambacho magoli yamefungwa kwa njia ya penati.
Lakini vinginevyo ni 2-1, 1-0, 1-1, dakika 90 kwenye open play.
Kwenye zile dakika 90.
Kwa hiyo ukichukua picture ya ushindani, na haijawahi kuwa mechi yote ya Yanga na Ahly yenye intensity ya hali ya chini. Yaani timu zimekuwa zikutana wote wanafanyaje? Wanakimbia, wanacheza. So ukichukua mzani unawaona Ahly ni favorite kwa sababu wanacheza nyumbani, lakini pia ni timu ya kwanza barani Afrika.
Yes.
Lakini ukichukua current performance ya Young Africans inakwambia Ahly pia wana kitu cha kustushwa kutoka kwa Young Africans. Na ndio maana Yanga waliweza kwenda kucheza na timu za kutoka Afrika Kaskazini pia wakapata matokeo.
Ndio.
Kumbuka mechi na Club Africain, Yanga wanapata matokeo. Tumezungumza hapa habari ya USM Alger, Yanga wanapata matokeo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo picture peke yake ya ukuaji na ukomavu huo, lazima Ahly pia wanaona kwa wana mchezo mgumu. Kwa hiyo kama unagawa asilimia unasema Ahly wana asilimia 60, Young Africans wana asilimia 40.
Okay.
Yeah.
Kama utagawa asilimia, wenyeji wa mchezo Al Ahly watakuwa na asilimia 60 za kupata matokeo, alafu Yanga kutoka Dar es Salaam Tanzania wao wana asilimia 40 za kuweza kupata matokeo mbele ya Al Ahly. Hatukosei heshima mchezo wa mpira wa miguu, na hizo ni takwimu ambazo zimezungumzwa na Geoffrey Mwamnyanyi. Ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, kimepigwa na kimepigika, na umepata kuelewa kile ambacho tunakimaanisha hapa. Endelea kuwa nasi maana sisi tunaendelea kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Lakini wacha nikwambie tu, wakati unaendelea kutufuatilia, taarifa njema kwako bwana, endelea kucheza Data Pesa. Ni mchezo ambao utakupa wema okoto kufanya siku yako inakuwa nzuri kweli kweli, na unabadilisha pia maisha yako kwa ujumla kupitia Data Pesa, mchezo ambao unapatikana hapa hapa Data Sports, no bla bla. Brother Mwamnyanyi, tunaendelea hapo kwenye hizo asilimia ambazo umezigawa.
Naam.
Nadhani kuna vitu vingi sana umevizungumza kuelekea kwenye mchezo husika. Unadhani hasa kwenye huo mchezo maeneo gani hasa yanaweza akateka tension za watu na atakuwa mazuri sana kwa kutazama kwa nature ya timu zote mbili?
Siku za hivi karibuni
Ndio.
na misimu mingi nyuma, Ahly wanacheza kwa utofauti.
Okay.
Ahly ya miaka ya 2008, 2009, Ahly ya miaka 2013, 14 mpaka pengine 2015, 16 walikuwa ni Ahly ambao wanacheza entertainment football lakini kwa kasi kubwa sana.
Ndio. So doctor.
Ahly wa sasa hivi wanacheza zaidi direct football, kwa maana ya kwamba hawakuonyeshi picha ya kujenga mashambulizi kuanzia kwenye zone ya build up kuja kwenye eneo la progressive kwenda kwenye eneo la penetration na creation, baadaye kwenda kwenye finishing, ila wanacheza kwenye lengo la wewe unachezaje. Na ndio maana kwa nyakati za hivi karibuni wamekuwa wanatumia mawinga kama sehemu ya mtego wao wa kukushambulia.
Ndio.
Kwa mfano eneo ambalo wanacheza El Shahat pamoja na Percy Tau wamekuwa ni watu ambao wanabadilishana kucheza kutoka kwenye touchline kuja kwenye nusu nafasi na baadaye wanaingia ndani katikati. Na kama watabadilisha mtu kutengeneza hiyo rotation, watamuongeza pia Kaharaba ambaye pia na yeye anaweza kufanya mabadiliko. Lakini uzito wao wanapoweka na kwenye eneo la base ya midfield wanakocheza kina Aliou Dieng ambao ni wazuri sana kwenye transition. Wakikunyang'anya mpira, jicho lao la kwanza linaangalia kwenye central zone. Hawaangalii kwanza pembeni wanakocheza kina Percy Tau, wanaangalia kwenye central zone. Mtu wa kwanza ni nani ambaye anakuja kuchukua mpira?
Mpira, okay.
Au mtu wa kwanza ni nani ambaye nikiupiga mpira utakwenda nyuma ya mgongo wa walinzi wa timu pinzani?
Ndio.
Na ndio maana unaona Kaharaba amekuwa anacheza zaidi nyuma ya mgongo wa walinzi akiwa anacheza kwenye nusu nafasi, lakini anaingia. Kwenye mchezo wa kwanza hapa Young Africans waliwekewa mtego kwa Percy Tau, wakiamini kwamba Percy Tau atacheza pembeni kwenye touchline, baadaye atakuwa anapiga cross kuingia ndani.
Ndio.
Lakini Percy Tau alikuwa anacheza kwenye katikati ya mstari wa katikati, kwa maana ya unaogawa uwanja, lakini kwenye touchline wanaposhambuliwa. Wakati wanashambulia Percy Tau alikuwa anaingia ndani, Kaharaba anatoka anakwenda pembeni.
Ndio.
Ndio maana hata goli wakati nafungwa baada ya kukosea Bakari Nondo Mwamnyeto, Percy Tau alikuwa na ule mpira akiwa kwenye central zone, sio pembeni ambapo alikuwa anatokea aje kufunga magoli.
Okay.
Kwa hiyo mtego wa Ahly unakwenda kwenye maeneo makubwa mawili. Wanaanza na wewe kwenye transition, ukija umewashambulia, umevuka kwenye mstari wa katikati, wakiunyang'anya mpira, eneo la kwanza la penetration pass yao inapita kwenye central zone. Eneo la pili wanahamisha na kupeleka kwenye touch, I mean kwenye touch line.
Ndio.
Sasa touch line kazi yao kubwa ambao wanaifanya, wanahakikisha defense yako kwenye eneo la central midfield, I mean defenders wanatoka kwenye ile eneo wanatanuka. Wakitanuka ile hali yao ya kubadilishana, wao ndio wanaingia kina Kaharaba na kina Shayati. Ndio maana unakuta magoli mengi wanayotafuta Ahly wanatafutia kwenye nusu nafasi au kwenye central, kwenye central kwa maana half space au kwenye central zone.
Yes.
Huo ndio ubora wa Ahly ambao wamekuwa nao, na wanaweza wakakuchelewesha kiakili kufikiria hawaji, namna ambavyo wanaweza kupiga pasi fupi fupi kwenye eneo lao la nyuma, lakini immediate wanapogundua timu yako iko juu, wanapiga pasi nyuma ya mgongo wako, na ndio imekuwa mtego wao kwa sehemu kubwa sana.
Yeah.
Mtego huo waliugundua Belouizdad kwenye michezo yote miwili, wakawasumbua Ahly kwa sababu walikuwa hawapi nafasi ya kupiga mipira nyuma ya migongo ya walinzi wala nyuma ya mgongo wa midfielders wao, kwa maana eneo la base ya midfield kwenye eneo la ukabaji namba 6, na walifanya hivi kwenye michezo yote miwili kule Cairo pamoja na hapa.
Okay. Ya migongo ya walinzi. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakajikuta Ahly ili waweze kufikia goli la Belouizdad wanalazimika kupiga mipira pembeni.
Ndio.
Wakipiga mipira pembeni, Belouizdad walikuwa wanatengeneza triangle kwa maana ya watu watatu.
Ndio.
Mtu anaye press, mtu anakuja kufanya cover na mtu anakuja kufanya balance.
Yes.
Kiasi ambacho walikuwa wakipata mpira kina Karaba au kina Pestau hawaoni ni nani ambaye wa kumpa mpira kwa haraka. Kwa hiyo Ahly wamekuwa bora katika siku za hivi karibuni kucheza kwa mtindo huu.
Okay.
Young Africans wao ubora wao mkubwa unabebwa sana kwenye eneo la midfield. Kwa maana ya eneo anapocheza Pacome Zouzoua, Khalid Aucho ambaye anasimama kama muhimili wa stability ya timu, yani ule uimara wa timu, kama ni nguzo ya timu unamzungumzia Khalid Aucho.
Yes. Yes.
Lakini transition ya timu ipo kwenye miguu ya Mudathiri haya, ingawa wengi hawaioni.
Ala.
Connection ya timu kwa maana ya team sequence inaunganishwa na Pacome Zouzoua, lakini mtego wa hatari kwenye creativity uko kwenye miguu ya Aziz Ki, kitu ambacho ukiichukua hiyo combination ndio unagundua kuwazuia Yanga kuwakaba kwenye eneo la midfield inakusumbua, kwa sababu kila mmoja ana sifa yake tofauti.
Zouzoua. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitaka kuona Khalid Aucho anazidiwa ni wakati Mudathiri Yahya yupo kwenye siku mbaya kazini. Kwa hiyo maana yake Mudathiri ambaye anaenda kutengeneza sehemu ya pili ya kukaba akiwa hafanyi jukumu lake, Khalid Aucho lazima atazidiwa na mzigo utamwelemea.
Okay. Mzigo unamwelemea.
Na ndio maana timu nyingi ambazo zinacheza na Young Africans zikimweka mtu mmoja nyuma ya mgongo wa Khalid Aucho, Khalid Aucho asio ni mtu ambaye anakuwa ni kama deep playmaker au anageuka nyuma, Young Africans wanashambuliwa muda mwingi.
Yes. Okay.
Lakini timu yote ambazo zinatazamwa na Khalid Aucho mbele, viungo wake wanatazamwa mbele hapa, zinapata shida kuvuka kwenye mstari wa katikati wa Young Africans kwa sababu ya kazi anayofanya Mudathiri inawasumbua namna gani ambavyo watapiga pasi kwenda kwenye maeneo ya pembeni au katikati, kwa sababu Khalid Aucho anachofanya ana scan movement za wachezaji wengine wanaokimbia ili wapokee mipira.
Ndio.
Na kipindi hicho wakati Khalid ana scan, watu wawili wanaokaa juu yake kwa maana ya Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, wao wanakaa kama antena za kuchukua mipira kutoka kwa Khalid Aucho.
Nzengeli, okay. Yes.
Sasa angalia wanavyoondoka. Kama Khalid Aucho akinyang'anya mpira, pasi ya kwanza inaweza kwenda kwenye miguu ya Mudathiri au inaenda kwenye miguu ya Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli.
Wakati Maxi anachukua mpira, utamuona Pacome Zouzoua anatengeneza pia antena nyingine juu yao. Kwa hiyo kila sehemu anapokwenda Yanga wanakuwa na passing option mbili. Ama anapochukua Mudathiri, amini Khalid Aucho anachukua mpira, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathiri.
Ndio. Ndio.
Akichukua mpira Mudathiri ya haya, juu yake utakutana na Aziz Zouzoua.
Pacome, yes.
Au atoke mtu mmoja na kwenda pembeni Kibabage au Okwasi kama anacheza au Joyce Lomalisa, wanaenda kutengeneza tena pacha watu wawili wanaosimama ili kutengeneza passing option. Kwa hiyo ili wakabe Yanga lazima wewe ucheze kwenye system ya zone chain marking, kwa maana ya kwamba unakaba kwenye maeneo lakini kwa mfumo wa mnyororo. Ukijaribu kuwa press kwa mtu mmoja mmoja, wao wanatengeneza antena kwenye kila sehemu ambayo unakwenda. Kwa wakati unafikiri unamkaba Pacome, Maxim pia atafanyaje?
Yeah.
Atapita.
Atapita, yes.
Ukifikiria unamkaba Aziz Ki, Pacome atafanyaje?
Pacome anapita.
Atapita. Ndio maana timu nyingi ambazo zilikuwa zinasubiria kukaba man to man marking walikuwa wanamwacha mtu mmoja huru. Angalia magoli yote aliyofunga Pacome, ana drive zaidi ya mita 2 kwa sababu wamewakaba watu, wameacha space ya mtu kufanyaje? Kutembea. Kwa hiyo ili wakabe Yanga wanahitaji kucheza collectively pia.
Tembea, okay.
Yaani wewe ucheze na timu yako ukabe timu nzima. Na ucheze kwa namna hiyo ukiwa na discipline ya kujua njia pekee ya kuwazuia ni kuwanyima passing option. Ukiruhusu passing option kwa Young Africans, wao wanatumia njia. Na ndio maana kushambulia kwao pamoja na kupeleka pass kwenye miguu ya mtu ili atembee na mpira, pia wanaweka mpira kwenye njia ili shambulio nafasi.
Okay.
Ukiweza kuwazuia hapo umefanikiwa, lakini nje ya hapo watakusumbua na hutojua nani anakufunga, kwa sababu exchangeability inayotokea kwa maana ule mbadilishano wakati wanatembea kwenye antena, yeyote anakuwa kwenye nafasi ya kufunga wakati wowote ule.
Wote. Hakika tuna enjoy mpira wa miguu, tunafurahia mpira wa miguu, lakini tunafurahia maneno mazuri kweli kweli kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Ni mwamba, na hii ndiyo maana halisi sasa ya Data Sports. No bla bla, weka Jume, weka Hamisi, Weka Shabani, shughuli ile ile, mambo ni mazito kweli kweli. Braza Mwamnyanyi, kuna vitu ambavyo umevizungumza kweli kweli hapo.
Naam.
Umetoa nondo za Yanga Afrika, huenda wana Yanga wanasikitika bwana, mbona anauza ramani ya vito inakuwaje namna hii?
Hii ni analytical analysis.
Sawa, lakini pia umetoa nondo za Al Ahly. The way jinsi ambavyo wanatengeneza nafasi zao za mabao, mimi nimechukua ile moja ile inadondosha mipira kwenye mgongo wa walinzi na vitu kama hivyo. Mwalimu wa Yanga huenda situsikie nyakati hizi, lakini kikawaida tu, yani nini kifanyike kwa upande wa Yanga? Maana Yanga tunatamani ishinde kwa sababu sisi ni Watanzania, tusitoe mbinu za kivita kwa Yanga ambao timu ya nyumbani. Wakifanya nini kudhibiti hivyo vitu, wanaweza wakapata matokeo na wakafika pale walipokuwa wanapataka wao kuongoza kundi, alafu wakutane na wapinzani wanaowataka.
Jambo la kwanza, Yanga wasiruhusu kuacha nafasi nyuma ya mgongo kutoka kwa goalkeeper mpaka kwenye eneo la ukuta wao, kwa maana watu wanne wa nyuma.
Okay, ndio.
Ukiacha hiyo nafasi, Ahly wana watu ambao wanakimbia na ni wajanja kwenye kutumia mipira, kwa maana ya wale ambao wana initiate hayo mashambulizi.
Ndio.
Yaani uhatari wa Ahly sio kwa wale ambao wanakuwa na mpira. Uhatari wa Ahly ni kwa watu ambao hawana mpira.
Mpira, okay.
Kwa hiyo ukiacha distance kati ya Djigui Diarra, kwa mfano let's say kutoka kwenye eneo la goal line, mstari ambao unapita katikati ya goli mpaka kwenye eneo la 18, usije ukaacha umbali mkubwa kutokea mpaka kwenye ile D, kwa sababu Ahly wana watu ambao wanakimbia kwa speed hiyo na kuingia kwenye hilo eneo.
Yeah. Yes.
So kitu cha kwanza kabisa Young Africans wanapaswa kufanya mid block, kwa maana ya kukabia kuanzia kwenye mstari wa katikati.
Wakati, okay.
Lakini pia wasiruhusu Ahly wasogee zaidi kwenye goli, kwa sababu moja kati ya sifa pia wachezaji wa Ahly ni kupiga, hasa kina watu kama kina Shehati.
Ndio.
Wao wakiliona goli miguu inawasha, lazima wapige.
Wapige. Yes.
Lakini kingine ambacho Yanga anatakiwa kuwa nacho makini ni wasiruhusu mipira ya cross.
Okay.
Na si kwa sababu ya uhatari wa Ahly kufunga magoli, kwa sababu kwa mfano mchezaji kama Anthony Modeste ambaye anasimama kwenye eneo la ushambuliaji kama mshambuliaji kinara mara kadhaa, bado hajawa kwenye hiyo form nzuri ya kuweza kuwa converter wa mipira ya namna hiyo.
Yeah. Yes.
Lakini ambacho kina Yanga wanapaswa kuwa nacho makini, kwa sababu wao Yanga hawana wachezaji ambao ni wazuri kwenye mipira ya juu inayotokea pembeni, sio inayotokea kwenye uso kwa maana ya central zone.
Yeah. Yes.
Yanga wanacheza sana mipira ya vichwa sana, mipira ya juu kwenye eneo ambao mpira unauona kutoka kwenye uso wao, lakini mipira inatoka kwenye ubavu wao, sio Djigui Diarra, sio Bakari Nondo Mwamnyeto, sio Dickson Job, wala sio Baka ambao wamekuwa ni wazuri kucheza hiyo mipira ya hewani, na hasa mipira ambayo inatoka kwenye far post, kwenye near post inakwenda kwenye far post.
Yes. Dickson Jobu, Baka, Far post.
Kwa hiyo kama watazuia hayo maeneo, nafikiri wanaweza kuwa wamedhibiti Ahly mapema sana. Lakini kwa jinsi ambavyo Ahly wanacheza, wamekuwa si watu ambao wanabadilika sana kimbinu kama Ahly za misimu ya miaka mitano minne nyuma.
Okay.
Wakifanya hivyo, nafikiri Yanga wanaweza kuwa salama. Kwenye eneo la kuweza kuwa press, si washauri Yanga wa press Ahly kwenye eneo la juu, yani kwenye zoni yao, kwa sababu ili upress, ili ucheze kwa kuweza kutaka kuwanyang'anya kwenye zoni yao, kwanza lazima uwe una uhakika uwezo wako wa ubora wa kiufundi wa wachezaji ni mkubwa kuliko timu unayocheza nayo.
Ndio. Yes. Okay.
Yaani ubora wa wachezaji wa Young Africans unapaswa kuwa umewazidi ubora wa wachezaji wa Ahly, ambao kimsingi ukiwachunguza unaona Ahly kwa wachezaji wao wana experience na exposure kubwa kuliko wachezaji wa Young Africans.
Wa Ahly. Okay. Wa Young Africans, okay.
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Ni kwa sababu ukitaka kupress kwa nyang'anya kwenye eneo lao, lazima uwe na work rate kubwa, ambao sina mashaka na wachezaji wa Yanga kuwa na work rate kwa sababu wanakimbia muda mwingi uwanjani.
Ndio.
Lakini lazima kuwe kuna mtu anaye press, kuwe kuna mtu anayefanya balance na kuna mtu anayefanya cover.
Okay.
Yaani ninapoenda kupress mimi, nafasi yangu lazima awepo mtu ambaye anakuja kucheza kwenye hiyo nafasi. Na huyu anakuja kucheza kwenye nafasi, anayekuja kutengeneza balance, manake tusipoteze umbo letu la kiulinzi wakati tumeenda kupress. Sasa kama tutafanya pressing kwa Ahly, maana yake tutaifanya timu isogee juu. Na tukisogea juu, maana yake uzuri wa Ahly ni kuvusha mipira nyuma ya mgongo ya walinzi.
Juu, okay.
Maana yake tutakuwa tumewarahisishia Ahly, watatuita kwenda kutudanganya kama wanataka kutukiza kufanya build up kwenye eneo lao.
Walinzi, okay. Yeah.
Tukisogea watapiga mipira nyuma ya mgongo wetu na itakuwa ni hatari zaidi.
Nyuma mgongo.
Kwa hiyo eneo letu la kwanza ukabia lingekuwa ni mid block, kwa maana tukabia kwanza kwenye mstari wa katikati, ili tusiwafanye wawe karibu na goli letu na wao na sisi tusiwe mbali na goli lao.
Goli la
Tunasema mtu anayemiliki mpira kwenye eneo lake yuko hatarini zaidi kuweza kufungwa goli, kwa sababu yuko karibu zaidi na goli lake.
Ndio.
Ndio maana mchezo wote wa mpira wa miguu ambao haukai katikati unazalisha magoli mengi.
Okay.
Yaani kama hatukai kwenye eneo la midfield hapa tukapiga pasi nyingi, magoli yako karibu kufungwa, kwa sababu unapocheza kwenye eneo la midfield kwa muda mrefu uko nusu, uko 50% mbali ya goli lako na 50% mbali ya goli ya timu pinzani.
Bali kwa mpinzani, yes.
Ukicheza kwenye zone ya 14 muda mwingi uko karibu na goli ya timu pinzani na uko mbali na goli lako. Kwa hiyo kama mpinzani wako akicheza kwenye zone ya 14 au wewe ukacheza kwenye zone ya 14 ya timu pinzani, maana yake wakati wote uwezekano wa goli kufungwa unakuwepo.
Kuwepo. Bwana, ni hatari kweli kweli, hakika ni vyuma vinapigwa, weka mti, si tunaweka chuma kweli kweli. Lakini wakati unaendelea kufurahia hiki ambacho nakipata kutoka Data Sports bwana, endelea kufurahia pia maokoto ya hapa hapa Data Sports. Ni rahisi mno. Kama unatumia Tigo, kama unatumia Vodacom pamoja na Halotel, unaingia kwenye menyu yako ya kipesa kisha utachagua lipa bili bwana. Namba ya kampuni utaweka 9292 96, kisha utaweka kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno data ikifuatiwa na kiasi cha pesa ambacho ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Nikukumbushe tu, kila shilingi 1000 bwana inakupa nafasi moja ya wewe kuwa mshindi. Ukicheza mara 10 utakuwa na nafasi 10 za wewe kuwa mshindi. Haiwezi draw ikachezeshwa ukakosa nafasi zote 10. Fanya hivyo ili maokoto bwana uyatengeneze vizuri. Ukiweka kumbukumbu namba yako utamalizia pia na namba yako ya siri ile ambayo wewe mwenyewe unaijua ile, unatia pale kisha unaruhusu mwamala wako, mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Lakini kama unatumia Airtel pia unaingia kwenye nyota 150 nyota 60 alama ya reli, alafu unachagua namba 5 lipa bili, kisha namba 6 bahati nasibu, utaweka namba 1 mambo ya betting, kisha utaweka kiasi cha pesa ni kuanzia shilingi 1000 pia mpaka shilingi 10,000. Baada ya hapo utaandika kumbukumbu namba ni neno data, utaweka namba yako ya siri, unavuta glasi yako mapema kweli kweli ukiwa unasubiri maokoto kutoka Data Pesa. Brother, mimi nikushukuru sana.
Naam. Asante sana.
Ndio. Bwana, mpaka wakati mwingine tosha kusema kwa heri.